Ya kulikomboa taifa lako kwa haya yanayoendelea, basi utakuwa wewe pia unaumwa matatizo, unaumwa uchizi.
Samahani dada Isaya, ukimaliza hapo watu tutaptapu kwa wingi, yani afundishwi mzalendo, tutapu kwa wingi kuliko maelezo. Makopakopa mwenye gift atume kwa wingi jamani, nani hapa chini zipungue. Tapu kwa wingi, tuma makopa, mzalendo afundishwi. Endelea dada Isaya.
Nafikiri mmesikia jamani, tutaptap.
Alafu
Sasa mtu kama utashindwa kutaptap hapa, kesho utatoka kweli. Kwa hiyo tutaptap jamani, ndio uzalendo wenyewe huo. Sasa kama uzalendo kutaptap ikiwa ni ngumu, nakusikiliza ndio host.
dada Isaya, dada Isaya, Hapo alikuwa ameomba kaka Nuru, yani ukimaliza tupeane dakika 5 5.
Okay, sawa, mimi namalizia. Of course, by the way nimeshamaliza kuongea. Nafikiri ujumbe wangu umefika. Naomba tu watu wote tutoke kwa wingi kesho, tutoke kwa sababu wingi wetu ndio ukombozi wetu. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kalikomboa taifa kama sio sisi wenyewe. Kwa hiyo tusipotoka tutakuwa tumejitegea sisi wenyewe. Ndio hicho tu nilikuwa nasisitiza. Kesho ni kutoka kwa wingi kila kona. Watanganyika tutokeni, fungeni kila kitu, tutoke tukalikomboe taifa. Asante host.
Naomba nizungumze, nitamalizia kwa
Ah, mimi nimefurahi sana kusikia ujasiri bado upo mwingi wa kutosha, na haijawahi kutokea Tanzania au Tanganyika kunatoka vitisho na bado watu wanakomaa kwa ajili ya haki. Jamani, maneno yangu ni yale yale ya juzi, jana, nitayasema leo. Tarehe 7 ni kesho. Kula vizuri, kuwa fiti, yani nikisema kuwa fiti kivyote yani. Tumeona watu wanakuja kwenye makamera, wanakuja wanaitisha press, alafu wanatoa kauli ambazo ni za kuvunja amani na bado wanaachwa. Sasa sisi kuwaacha wao inakuwaje? Inakuwaje mtu aseme mnaleta taharuki? Walishaleta wao taharuki. Sasa kesho, kama ambavyo C6 ametoka kuzungumza, mimi ninaunga mkono, anzia mtaani kwako. Hawa polisi wasije wakamgusa raia yoyote. Wakimgusa raia yoyote kuanzia leo, tukisikia raia yoyote amekamatwa, nafikiri polisi mko hapa mnasikia, mmekuja kwenye hizi live kusikia. Mkimkamata mtu yoyote tukasikia katika mkoa wowote mmekamata, kesho tunaanza na nyumba zenu, kuma mama zenu nyinyi. Kesho tunaanza na nyumba zenu, kwa sababu wao si wako mtaani, tutawarudisha kwenye majumba yao, alafu sisi tutaenda tunakotaka. Kwa hiyo tutaanza na wao. Tunajua kwamba watu wanaoturipoti ni hao watu wenye viti wa serikali za mtaa hao. Tunafikiri Discord mimi sipo, lakini nitaingia leo kwa sababu nahitaji kujua mwelekeo wa pamoja. Lakini kesho kwa sisi tulioko Dar es Salaam, kuna mtu alisema tukisema nilisema jamani tuelekeni Sabasaba, mtu akasema ni kuchomeshana. Hapana, sio kuchomeshana. Hakuna katazo la kwenda Sabasaba. Sabasaba ni sehemu ya maonyesho miaka yote. Tangu tuko wadogo tulikuwa tunaenda Sabasaba, tunatembea kwa mguu. Unatoka Kawe, mimi niko Kawe, nitaondoka mapema, mwelekeo ni kule. Sasa mikoa mingine nafikiri kuna sehemu inafanyika kitaifa. Mnaelewa, sitaki nizungumze sana. Kwa hiyo lakini nawaandaa kesho jamani. We don't have time to play. We don't have time to we don't have we don't do fun here. Waacheni CCM waendelee kufanya hizo fani zao. Sisi hatuna fani. Kesho tunakuja barabarani. Na kesho ni masaa machache. Tukisema kesho, sasa hivi ni saa 3 na dakika 46, saa 4 kasoro dakika 14 sasa hivi ninavyozungumza. Kwa hiyo ukihesabu mpaka saa 6 ni masaa machache. Sasa kuanzia saa 6 nafikiri ile kazi yetu inaenda kufanyika. Mungu awabariki sana. Mimi naingia kazini kunoko, tutaonana mpaka nitakapoikomboa Tanganyika. Asanteni. Mbona Makonda kakimbilia Ufaransa, anajifanya eti Kiswahili.
Na bado.
Sasa na nimesikia wako wengi wanapitapita hapo airport.
Watakimbia sana.
Kuna vijana wa mafisadi mafisadi wanapitapita sana hapo airport, sijui wanaelekea wapi. But kesho, yani leo saa 6 tutawajibu, acheni waondoke, lakini wasikute kitu. Asanteni.
Mi naomba nizungumze machache tu alafu niwaachie watu wapande. Jambo la kwanza, naomba tu share live. Tu share live na tuwafollow watu hapo juu ambao wanafungua, kwa sababu akaunti zinafungwa sana. Tunahitaji kushare live na tunahitaji kuwakaribisha wale watu walimu wetu ambao walikuwa wanatufundisha. Jambo la kwanza, unapokutana na bidhaa yoyote ya CCM, hiyo ni halali yangu, hiyo ni halali yako. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ulinzi binafsi ni kitu muhimu sana. In case umejikuta katika hauna silaha yoyote na umejikuta labda ni askari amekushika, hakikisha meno yanakuwa ni silaha yako ya kwanza. Hakikisha unatoka na koromeo, hakikisha unakuwa na kitu kidogo ambacho kinaweza kikakusaidia kama in case kama silaha yako, in case kitu kidogo kama vile visu vidogo unakuwa navyo. Kama ikishindikana upo kwenye hatari ambayo unaona hapa kuna kupoteza maisha, kuna kufanya kitu chochote, hakikisha unafanya kitu kama hicho. Jambo la tatu, tunahitaji kuwa na nani nyingi in case hizi akaunti zinafungwa. Watu ambao nasisitiza watu pia ambao wanafungua, tungewapa nafasi pia wakaja wakapanda hapa. Tuache uoga, tusiogope, kwa sababu tunachopigania ni kitu cha msingi katika maisha yetu. Hawa wauni wanaotutishia wao wanakula vizuri, wanalala vizuri, na wao wana uhakika wa maisha yao, ila sisi ndo wanataka waendelee kutunyonya. Siasa na maisha, naomba niachie nafasi. Asanteni.
Karibu kaka Ushindi, maana umekaa kwa muda mrefu, uongee ili tuachie watu chance. Karibu. Sijui hayupo, ameweka tu sudo hapo. Ombeni, naona una kikombe.
Nipo Ushindi.
Ah, okay, tuendelee. Mzee wa lodi huyu.
Siko mbali, mimi ni mzee wa rodi. Goba, nimetoka Goba. Goba pako salama, kati ya kilomita 1 mpaka kilomita 2 hakuna askari yoyote. Nimeshuka Ubungo, wapo wawili watatu. Nimeshuka Manzese, wako wawili watatu. Nimekuja Ilala, wako askari wawili polisi wamesimama kama wasenge, hawana kazi. Nimezunguka nikapanda mpaka Buguruni, kutoka sokoni Boma mpaka Buguruni katikati hakuna askari yoyote. Nimekuta beri ya hapa Chama wako wawili wawili, askari wako mmoja wawili, kwa nani askari jeshi. Kwa hiyo ndugu zanguni, nadhiri yako ni tunatoka. Kama uliwahi kuzungumza haki kwenye mdomo wako, tunakutegemea, tunataka sauti yako, tunataka ujasiri wako, tunataka mapambano yako. Tunafanya kazi kubwa kukomboa taifa. Wao wameshaanza kukimbia, wamewaachia askari ambao wamesoma darasa la 6 la 7 ndio wamewaachiwa nchi. Ina maana sisi tuongozwe na askari ambao hata mikataba hawana. Leo tunataka hii live iwe ni live ya kutumia, kila anayepanda tumie dakika zake 3 2, anashuka mwingine anapanda, kila mmoja eneo aliyokuwepo. Kuna mtu akawa amesema niko Kawe, wewe ulioko Kawe, nataka mpaka ufike viwanja vya Sabasaba, huku ulikotoka huko kuna kitu umekiacha, watu wanakishangilia, wanachangaa. Tunataka kushangaza. Mimi Sabasaba naweza nikaenda, lakini nitatoka huku nilipo, nimeshafanya timu hili langu ambalo litawafanya watu wote waamke mtaani kwangu. Unatokaje kama Mburula? Tunatoka Sabasaba saa 6 na dakika saa 6 dakika 1 zinakuwa ni Sabasaba. Amka we, kama unaenda kulala lala, saa 11 amka, jiandae, filimbi, vifaa ambao vya kufanya uonekane wewe ni mpambanaji kweli. Tumia rasilimali Nguvu na rasilimali akili, ili kukomboa taifa. Huruma sio malezi, huruma sio malezi. Usimhurumia sio kuhurumia. Asanteni.
Karibu Tanganyika hapo.
Ya, mimi nilikuwa naongelea tu kwa upande wa wapambanaji wa Mwanza. Mimi nipo Mwanza, lakini niko kwenye usafiri ndo naelekea Mwanza, lakini natokea mkoa mwingine, lakini Mwanza ndo nyumbani. Mi nawasihi tu kwa wana Mwanza wote wanaonisikia wajitokeze kwa wingi, maana tunaenda kuomboa taifa kutoka katika watu ambao sio stahiki katika taifa hili. Mazingira niliyopo sio mazuri sana katika mazungumzo, naomba niishie tu hapa, lakini niko njiani naelekea kwenda kwenye mapambano. Asanteni sana.
Tanganyika, usiende mbali, nikishusha hapa kwangu tunaenda kwako. Jamani, mtamfollow huyo Tanganyika.
Asante sana kusikia. Yes.
Dada Jeje hapo, tuendeleze kazi.
Wanangu, hilo jina leo naomba msilitajitaje sana ili tuweze kufika hata jioni.
Haya, dada nani hapo?
Yeah.
Dada Tango, karibu.
Yeah. Umo umo tuishi nao kwa vizuri. Naendelea kusisitiza kwamba bado askari hawatoshi, msiogope, maeneo yako wazi mengi na tutaweza kufanya jambo letu. That is number one. Number two, kwa haraka haraka kwa wale ambao wanaweza kawa wanatembea, kuna niliwaelekeza kwamba vilipuzi vingi vya barriers kwa ajili ya barriers. Kwanza tu disturb logistic, msingi wa ushindi wetu. Tukiachia logistic tumekwisha, lakini tupange tukiwa tunawaza kwamba kila mtu awe na jukumu kuhakikisha barabara hazipitiki. Hii itakuwa ni point number one. Logistic ndio backbone ya jeshi lolote duniani. Niliwekeza kwenye masuala ya logistic ili kuweza kukamilisha mission. Wakija man to man tutaweza kupambana nao, sisi ni wengi, hawatuwezi. Kwa hiyo logistic muhakikishe barabara zote yani kila mtu kwenye eneo lake hakikisha kuna kitu anafanya kwa ajili ya barabara zisipitike. Kuna hata ile mbinu tu simple ya kuchukua mbao, chomeka misumari. Kuna akaunti yangu ile ya Buza nimepost, unaweza ukaweka kwa sababu watu hupita, itabidi washuke ili wawe wanasogeza zile mbao za misumari ili wapite. Kwa hiyo tunataka tuwafanyie disturbance nyingi ili wawe pia wanachelewa katika zile operation zao, ila wale ambao watakuwa wanaweza kuwasababishia kabisa wasipite, basi wafanye hivyo. Tukifanikiwa kwenye masuala ya logistic, vitu vingi vitafeli vya kwao, vingi sana, vingi. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha msingi mnatakiwa mkifanye. Ukitaka kupiga ukitaka kuwarudisha nyuma askari wowote wasumbue kwenye masuala ya logistic, umemaliza mchezo. Yeah, kumbuke sisi ni wengi. Kwa hiyo kwenye masuala ya ground sisi tutawashindwa, ila wao wanategemea sana kusafirishwa, kusambaza vitu vingi kwa ajili yao, lakini tutakapo disturb wale wote ambao watakuwa kwenye ground watashindwa kupata zile huduma muhimu kwao. Kwa hilo ni la msingi sana, na wasihi sana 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 katika kipengele hicho. Tukikimudu tumewamaliza hawa watu, tumewamaliza, hawatoweza kutucontrol tena. Tutaweza kuandamana kufika maeneo yote yale, na wenyewe watabaki wanatuangalia kwa sababu hawana uwezo wa kufikiwa na wenzao utakuwa ni mgumu sana. Inabidi wawe wapole ili wasiuawe. Kwa hiyo mtakapowadhibiti hapo, askari atakayekuwa na kitu hana tena mabomu ya machozi hana, risasi hana. Kwa hiyo inabidi awe mpole kwa sababu kutoka pia hawezi. Waandamanaji watakuwa ni wengi sana, kwa hiyo atashindwa namna ya kunini, inabidi awe mpole. Na wengine inawezekana wakavua uniform na kuacha kila kitu ili awe salama. So kwa sababu ameshindwa kufikiwa nini, kupata msaada. Logistic, please, logistic ni muhimu sana. Pili, kuna yale mabomu ambayo unaweza ukatembea nayo tu. Chukua, mnajua ile box la maboksi yanakuwa kwenye ukinunua TV yale meupe, ukiyapukuchua pukuchua yanakuwa kama vigololi gololi eh. Pukuchua pukuchua, chukua zako petroli, chukua vile vidude pukuchua pukuchua, afu ichanganye, iweke juani, itakauka, itaanza kuwa zito zito, umeona eh? Yeah, Itakapokuwa zito zito, au kama utaweza kucontrol moto kwenye gesi au kwenye nini, kama utaweza kupasha, lakini ni hatari, utakuwa makini sababu kinachohitajika ni kajoto kidogo ili igande. Kwa hiyo yanika tu kwenye jua kali, kwa wale ambao wapo kwenye jua. Itakapoanza kushikana, tengeneza vigololi vyako viendelee kuanika. Gololi ziwe kubwa kubwa kama hizi gololi hizi za size ya, kuna gololi fulani hivi kama za cement zinakuwa nyeupe hivi. Ah, zile okay, zile za kuchezea nini ile golf. Ehe, size ile inatosha. Tengeneza zile duara za hivyo, alafu zikishakauka ziwe kwenye begi. Uwe na kichuma tu kimoja kinatosha. Ukitaka kukitupia kwenye nyumba ya mwana CCM unakiwasha moto, kinawaka hakizimiki. Tupia kwenye nyumba za CCM, tupia mkitaka kuchoma majengo kutokea mbali, na watupia moto kwenye magari yao pia. Ukikiwasha hicho kinawaka sana, unawatupia. Kwa hiyo mabomu ya kuwatupia katika barriers yawe mengi sana, katika barriers zote mwatoe kwa kuwatupia vibomu. Wataogopa kwa sababu wao wana risasi. Hit itakuwepo ni na risasi zote zina gun powder. Kwa hiyo ni hatari. So katika hizo barriers watu kutokea mbali mwafanyie hivyo, mwatoe kwenye target. Lakini logistic ni kitu cha msingi kudhibiti barabara zote zisipitike in any means. Haijalishi tutafanya maandamano ya amani au maandamano, lakini logistic ni kitu cha kwanza cha kudisturb. Kingine kwenye ushindi wetu sisi upo kwenye barriers zao. Wao wenyewe wana key areas zao ambazo wanazilinda, yani hizo hauruhusi raia kupita, hauruhusi kufika. Kwa ina maana sisi tusipofika, ina maana wao watabaki salama, yani hakuna kitu tutafanya, kila kitu chao kitakuwa salama. Kwa hiyo wana protect maeneo muhimu sana ambayo yatalinda mifumo ya serikali ili iendelee kukaa. Kwa hiyo wanatuachia maeneo ambayo hayana madhara, so tuwatoe kwenye target, tuhakikishe tunafika. Kuwatoa ni kuwatupia bombs tu, hawawezi kutoka hivi hivi. Tupieni moto, watatoka. Wakati huu masaa haya watu waandae hizo petrol bombs za kuwatoa kwenye target. Huwezi kuwatoa hivi hivi. Kumbuka wale wana silaha, inabidi ujifiche. Ukishajificha uwe na nguvu ya kutupa, mwatupie kwa wingi, wataogopa. Msipowatoa hatutofikia lengo, kwa sababu yale maeneo yanayolinda ndio malengo yetu sisi yanatakiwa yakamilike. Mmenielewa? Kwa bila kufikia haya maeneo ni kuwa ni ngumu. Kwa wao walishapanga haya maeneo ni ya kibaki, serikali iko salama. Kwa hiyo ndio maana wameweka ulinzi mkali sana katika maeneo, kuweka barriers ambazo sisi wametuchagulia twende tukakae au tupite, lakini wao watabaki kuwa salama. So hayo maeneo tuzingatie sana kudili nao ili tufike katika, tukifika ina maana wanazidiwa nguvu tayari, watakuwa wameshazidiwa na washindwa control. So pia ili wasipate msaada, nimewaambia hivi, cha kwanza tukiamka, kama ni usiku au saa ngapi, sisi tunajua wenyewe, kila mtu ahakikishe kwanza barabara hazipitiki. Nawaambieni tena, hazipitiki. Tukizuia hizo barabara, wauaji ni ngumu kutufikia, na wao watachoka, na wao watakosa msaada, na sisi wakija wakijaribu kutuzuru, kwa sababu wanajua na wenyewe hawawezi kupata msaada, watu tuzuru, na sisi tudili nao. Umeelewa? Kwa hiyo siri ya ushindi wa kuhakikisha kwamba hatuuawi au hatufanyiwi chochote kibaya, basi ni swala la kudisturb logistic kwa njia zote zile, tufanye hivyo. Na watu wawe wepesi kuangalia maeneo ambayo unaweza ukajikava, maeneo ambayo unaweza ukajikava kujikinga na silaha na risasi, kulala chini, maeneo yenye mwinuko unajificha. Narudia tena, risasi haikati kona. Yaani askari aliposimama atakapolenga ndio inanyooka moja kwa moja straight, haishuki chini, haipandi juu, yenyewe inaenda moja kwa moja kwenye eneo husika. Kwa hiyo kama kuna kamuinuko umejificha, watu wa Mwanza kwenye mawe myatumie sana, risasi haipiti, bali mawe ni makubwa sana, naweza mkaelekea huko, lakini muendelee kushambulia kwa nguvu zote pasina kuogopa. Disturb logistic. Lakini pia unaweza ukatumia kuta za zege unapojikuta kwenye hatari, tafuta kuta ya zege, miti mikubwa, ujaribu kujicamouflage, lakini ukiwa unaondoka kwa tahadhari kubwa sana. Tahadhari kubwa sana inayotakiwa ni ile ya kutembea kwa tumbo. Una score kwa haraka sana, na msitembee maeneo ya wazi. Kama ukiwa na maeneo ya wazi, kimbia zigzag. Maeneo ya wazi hapo mimi naongelea endapo hao mbwa watakuja kushoot, shoot to kill, ndio.
Mnafanya hivyo vitu, lakini kama hawatafanya hivyo, basi kama watatumia mabomu ya machozi, njia ni zile zile. Hakikisha ule ni unga, ule ni unga ambao unakuwa kwenye kikopo, ukitupwa chini baadaye ndio kinafunguka na kuna nili kudondoka kwenye maeneo tofauti tofauti. Kama utanawa maji, hakikisha usiweke mikono, wewe jimwagie tu. Hizo nguo ukifika zitupe. Kuna masuala ya nini haya, Colgate, baking powder, masuala ya chupa yako ukiweka ndimu nyingi unaweza ukanawia, lakini usijisugue na mikono kupunguza. Lakini watu wenye miwani kama zile za kuogelea huwa zinafunga kabisa, barakoa. Na endapo utapigwa risasi au akatokea mtu akapigwa risasi, basi itafutwe kama ni nguo ikandamizwe kabisa, unaikandamiza kwenda ndani afu mnaifunga. Hiyo ni hatua ya kwanza. Watu watembee na painkillers, na ukishaifunga kabisa vizuri, ikiwezekana ule mguu unyanyue juu kidogo, usio umekaa straight, yeah. Utakuwa umemsaidia yule mtu ambaye atakuwa amepata madhara. Na pia watu wavae nguo ambazo zitawafanya wawe wana move vizuri. Naomba sana, kama wewe ni mzee au uko fit, sio ukasema oh, mimi hizi issue sitoziweza. Wazee mabonge, unajiona wewe ni afiti, wewe dili na beli, utakuwa umefanya kazi kubwa mno kuliko kazi zote. Yaani wewe ukifanikisha kuzuia barabara, wewe umefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo toka nje jikokote, kahakikishe unatengeneza beria yako, urudi ndani, au unaenda kakae hata nje huko. Lakini wale wenye nguvu, naomba tusonge mbele. Sisi tutakuwa tunadili na barriers kuwatoa ili tuwazidi nguvu. Zile barriers tunataka tudili nazo, tuwatoe kwenye barriers zote kwenye maeneo ambayo wao ndio wameyadhibiti, wasifike pale, ndio tutakuwa tumefikia lengo. Kwa hiyo tuwatoe kwenye barriers wote. Kwa wale ambao wana nguvu, kazi yetu itakuwa ni hiyo, ni kuwatupia, tuhakikishe kwenye barriers wanatoka, ili sisi tufike yale maeneo ambayo hawataki sisi tufike. Hasa kwenye maeneo maalum tutafika. Ndio kazi yako wewe mwenye nguvu. Kwa hiyo wale ambao hawana nguvu, kazi yenu nyinyi, tunawaomba sana mtuwekee barriers za kutosha, hawa watu wasifike. Pia usikae kwenye barabara simple simple, machaguo yale ni machujio, wanakuwa na ramani kabisa kwamba hii barabara tutaiacha wazi, watakaa. Sasa sisi kuna watu watajipanga huku, kuna watu watajipanga, tukiwabana hapa, nyinyi kundi hili mtaanza kuwapiga ili wakimbilie huku, sisi tutawakuta huku, tutawadaka. Tuwaacheni wakaekae mpaka saa 12 mpaka saa 1, tuwaacheni. Tukifika saa 1 tuwapige, sisi tutawachuja huku na huku, wakija huku tutawachukua. Sasa tunaanza kuwachukua kuwapakia kwenye magari. Mnaona hatari iliyoko. Kwa hiyo logistic ni muhimu sana kuidisturb mapema sana, ndio kitu cha kwanza cha kufanya. Watashindwa kuoperate shughuli zao zote hizo, hakuna mtu atapelekwa, hakuna mtu atakamatwa, hakuna mtu atafanya nini, na hao askari wote walioko ground watakuwa wameshazidiwa na hawatoweza kufanya chochote kile, kwa sababu wao wenyewe wanajijua. Naomba tuwavue uniform, tuwavue uniform. Hata kwenye Moto 29 wapo walivua uniform, ilibidi wavae kiraia ili wawe salama. Kwa hiyo tuhakikishe tunadhibiti hilo swala ili wavue uniform, watajikuta wao wenyewe na watashindwa namna ya kupata msaada katika uwanja wa vita. So samahani, mimi naongea in case kama watakuja vibaya, lakini kwa wale ambao watakuja vizuri, endeleeni kuendelea kuwapa elimu ya kiraia ya watu watoke na vitu kama hivyo, kwa sababu tunavyoongea hivi vitu vingine vinatia, vingine vinaweza kuwatia hofu. That's why sipendi kuongea sana katika hili swala. Sasa sina mengine ya kuongea, sina mengine ya kuongea yeah. Siwezi kuhamasisha kuhusu maandamano hayo ya amani, lakini ni wakati wenu saizi muendelee kuhamasisha. Kwa upande wangu mimi nimeshafanya kazi yangu kwa muda mrefu na nimeshatoa maelekezo mengi. Enough is enough. Sitarajii kuzungumza tena kuhusu haya mambo, ila kwa sasa hivi ni wakati wa maombi, kuwatia nguvu na muendelee kuambia watu wengi. Kwa wale ambao tulikuwa kwenye mafunzo kwa kipindi kirefu, ni wakati wako wewe kuwa mwalimu eneo la ground, kuwaelekeza watu, jamani, tuhakikishe hivi, hapa tuhakikishe barabara ipitike hapa hivi hivi. Yaani wewe ni jukumu lako sasa, wewe ukiwa ground kutoa elimu ya kutosha. Mimi nadhani sitozungumza tena leo kuhusu swala hili, na nadhani hii inaweza ikawa ndio press yangu ya mwisho kuongelea hili swala la ground, na kwa wakati huu ni nitakuwa tu kiraia zaidi kwa ajili tu ya updates hapa na pale na vitu kama hivyo ya, kwa sababu mambo haya tushazungumza kwa kirefu. Mimi niwaombe tu na niwasihi tutoke kwa wingi, usiogope kabisa, tutoke kwa wingi, kila mtu akijiposition kwenye jukumu lake, hii huu mchezo tunauweza. Unajua, niwatie tena moyo, Naona hizi nchi mbili hizo Rwanda na Rwanda ilifika Watusi wote walifukuzwa ndani ya nchi. Wakina wazazi wa Kagame walikimbilia Uganda. Umeelewa? Yaani ilifika waliondoka wote. Ikawa walikuwa katika nchi wakitaka kunyanyuka wanauliwa, wakitaka kunyanyuka wanauliwa. Ilibidi watoke nje ya nchi yao wakaenda Uganda mpaka Tanzania mpaka Msumbiji. Ni makundi machache sana. Watu waliokomboa nchi ya Kongo na Uganda na Rwanda watu wachache. Kuna kundi la watu 40, kuna kundi la watu 80. Imagine katika nchi ambayo ina majeshi na kila kitu, lakini hao watu waliwashinda kimbinu, waliwasumbua na walikuwa wanawajua kabisa wanapatikana katika misitu ile na milima, lakini walikuwa wanawakosa. Tupa mabomu, tupa nini, lakini walikuwa wanawakosa kwa sababu ya nini? Mbinu. Kagame na japo ni wajinga wajinga, lakini Kagame na Museveni ni wataalamu sana, wana mbinu sana za kivita wale mbwa, japo ni marafiki sana wa huyu mjinga. Sasa huyu mjinga pia msimuone hivyo, huyu mjinga ni mjinga mjinga tu, huyu mama ni mjinga mjinga tu, analindwa sana na mifumo ya kina Kagame na Museveni, sababu watu ni mamafia wa hizi issue za ground, wakina Kikwete ni mamafia, wanamfundisha hizo mbinu za kuua watu, za kuua waandamanaji, lakini washazeeka kwa sababu teknolojia ni kubwa na sasa hivi mbinu ni nyingi sana za ground tofauti na zamani. Kwa hiyo adui yako haijalishi ana nini na nini na nini, wewe kitakachofanya wewe ucheze naye ni mbinu, yaani uwe na mbinu basi. Hawa mbwa hawa wanahitajika mbinu tu, yaani hata awe na manini na manini, wewe ukishamzidi mbinu tu umemaliza mchezo. Naweza mkaangalia kuna nchi kama Irani inaweza kapigwa na nchi 5, 6, 7, 8 kwa wakati mmoja, lakini mbinu wanawashindwa. Kwa hiyo vita inahitaji mbinu, haihitaji kitu kingine chochote, mbinu. Kwa sisi tukiweza kucheza na logistic yao tumewamaliza. Mimi ndo nawaambia tumewamaliza kabisa. Kwa hiyo sisi tunataka tucheze nao kimbinu, tusiwaogope, tunacheza nao vizuri tu, kwamba tunawatoaje kwenye kwa tuna disturb logistic, tunawatoaje kwenye nanili zao hizo, kwenye hizo barriers zao. Na siri ni kwamba barriers ndio sehemu za ushindi, ndio wamezikinga wao. Na kwenye machujio wahimizeni watu hapo, tunategwa, tumechujwa ili ifike mida ili waweze kutuzuru. Kwa hiyo tusipende vya bure, tu focus. Kwa wale ambao watakuwa na nguvu, uelekeo ni kusonga mbele na kucheza na barriers zote kuhakikisha hawapo, mnaendelea kusonga mbele, mnatimiza lengo moja baada ya nyingine. Umenielewa? Na tuwe water ya kuwa water. Ukiona umekingwa wewe jigeuze, songa mbele, lakini msiwaache pale, sababu hayo ni maeneo anayalinda sana, ndio maeneo yetu ya ushindi, kwamba hawa wacheze wanakocheza, lakini sisi serikali iko salama. Wewe mkuu, wewe waache tu wazunguke zunguke, lakini haya maeneo yote yatakuwa salama. Ina maana serikali itabaki kuwa salama. Sasa hicho kipengele tusikubali, na ndio maeneo ambayo tunahitaji. Tukiafikia hayo, ndio maana anasemaga tayari wamezidiwa nguvu, waandamanaji wamewazidia nguvu serikali, ni baada ya watu kufika katika hayo maeneo. Tusipofikia target itakuwa ni ngumu sana. Tusikate tamaa, hii vita bado inaendelea, tutaendelea kupambana mpaka CCM itakapotoka madarakani, kwa sababu ni chama ambacho kwa miaka mingi tumeshindwa. Sisi tulishaamua kulivalia njuga na tutahakikisha hilo tunatimiza. Tusirudi nyuma. Nasema tena, niwakumbushe msemo, hata akitokea msaliti wewe songa mbele, akitokea jeje ikakusaliti wewe songa mbele, focus, kwa sababu upo vitani. Hamwezi kuwa vitani mnashambuliwa afu mwenzenu kasema mimi siendi, eti mnaacha wote mnakaa mnamwangalia, kwa nini uendi? Kwa nini uendi? Jamani, twende, mtakula mabomu wote. Nyie songeni mbele, mpo vitani, siangalie nani karudi nyuma. Sio, mnanielewa? Sisi tuko kwenye uwanja wa vita hapa. Kwa hiyo usiangalie nani karudi nyuma, wewe songa mbele. Sijui nimeeleweka? Kwa sababu kwenye kurudi nyuma, mnajua kwenye haya mambo kuna mambo mengi sana behind. See? Anaweza akatokea mtu mkazania akasaliti kwa kupenda, kumbe sio. Kuna vitu vingi, anaweza akawa chini ya mikono ya adui, anaweza akawa hivi. Kwa hiyo tuwe makini sana, na mwingine anaweza akawa chini ya adui na akawa bado anaendelea kusonga mbele hapa, lengo lake ni kuzidi kuwavuta watu na kuwakamata. Kwa hiyo kila mtu achukue tahadhari, na yote yanawezekana, na wengine wanaweza wakalazimishwa, na wengine wakafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo usikae sasa hizi kuangalia nani karudi nyuma, nyinyi mnatakiwa msonge mbele na kupambana. On my side kama kawaida, as usual, taendelea kupambana kama kawaida. Mimi mwenyewe nitaangalia situation zitakavyokwenda, naingia ground kama Mo 29, lakini mimi niko ground na nitaendelea kuwa ground milele na milele, haijalishi situation gani ambazo nitakuwa nimekutana nazo. Mimi ni wasii tu watu wote watoke, tuwe na roho ya asili, na niwaambieni hawatoshi, naomba ieleweke, hawatoshi.
Leo nimeona VFU vinashushwa shushwa, vinashushwa vinne vitano, vinashushwa vinne vitano. Kwa msiogope, hawatoshi, barabara ziko wazi, watu yani hawatoshi, there is no way hawatoshi kabisa. Unajua wale wameshushwa kwa sababu ya nini? Kulinda hizo areas zao tu, yani hizo sehemu zao muhimu, lakini kulinda hii nchi yote hawatoshi. Msiogope kabisa, uwezo wa kupambana nao tunao, mbinu tunazo, msiogope. Aya, asanteni sana.
Bwana ni aje? Ni aje wazee? Shukrani sana Jeje kwa yeah.
Samahani. Anaitwa Tango. So, huyo anaitwa Tango. Wewe uone jina lake hapo ni Tango.
Haya. Asante sana Tango. Bwana, asubuhi hii sio muda mrefu hivi kuna kipeperushi ambacho nafikiri ameposti na nili nani Mshabaha. Sawa, nimeona ni vizuri nikilete pia hapa kwa sababu pia tayari tuna watu wengi, ni vizuri taarifa hii ifike vizuri kabisa, kwa sababu lazima kutakuwa na namna mbeleni, kama tunavyowajua hawa watu wataanza kuleta mambo yao. Kwa hiyo bora taarifa zifike kabisa ziweze kuwafikia watu wengi, na kama kuna watu wanaweza kurekodi iweze kufika kuwafikia watu wengi zaidi. So kuna tamko la wanafunzi wa vyuo vikuu Tanzania kuhusu maandamano ya tarehe 7 ambayo limetolewa leo tarehe 6 Julai. Okay? Inasemwa hivi.
Subiri, subiri turekodi. Subiri kidogo, subiri kidogo turekodi.
Fresh, eh? Okay. Niambie, nipe go ahead kama mkiwa tayari.
Tayari.
Okay. Haya. Tamko la wanafunzi wa vyuo vikuu Tanzania kuhusu maandamano ya tarehe 7 Julai 2026. Sisi wanafunzi wa vyuo vikuu mbalimbali nchini Tanzania tunatoa tamko hili kueleza msimamo wetu kuhusu maandamano ya tarehe 7 Julai 2026. Tunatambua kuwa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua haki za wananchi kutoa maoni yao kwa amani na kuzingatia sheria za nchi. Kwa msingi huo, tunaunga mkono maandamano ya amani yanayolenga kuwasilisha kilio cha wanafunzi na wananchi kuhusu masuala yanayogusa haki, usawa na ustawi wa elimu ya juu. Kama wanafunzi katika maandamano haya yanabeba ajenda kuu mbili. Kwanza, tunalaani nguvu zote za mauaji ya kinyama ya mwanafunzi wenzetu wa Taasisi ya Usimamizi wa Fedha IFM James Temba. Tukio hili limeleta simanzi kubwa kwa familia, marafiki, wanafunzi na jamii kwa ujumla. Pili, tunaitaka serikali kuboresha mfumo wa utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu ili uwe wa haki, uwazi na usio na upendeleo. Tunawasihi wanafunzi wote wanaoendelea na masomo na wale wanaotarajia kujiunga na vyuo vikuu mwezi Oktoba mwaka huu kushiriki maandamano haya kwa amani. Mwisho, tunasisitiza kuwa sauti ya wanafunzi ni sehemu muhimu ya kujenga taifa lenye haki, usawa na maendeleo. Wanafunzi wa vyuo vikuu, 6 Julai 2026. So hiyo ni taarifa ambayo nafikiri asubuhi hii hii imetoka. Kwa nafikiri ni jambo ambalo kidogo linahitaji kusambaa kwa sababu wanafunzi ni wengi sana, wapo mitandaoni humu wengi, kwa lazima taarifa hii iweze kuwafikia watu wengi zaidi, ili watu wajue msimamo wa wanafunzi ambao ndio vijana wenyewe, ambao ndio taifa, wajenga taifa wenyewe hao. Kwa ni jambo zuri, na nafikiri mtakuwa msharekodi. Asanteni sana. Yeah, alafu ni kweli nimeona hapo kuna comment moja, watakuja watataka kukanusha, lazima ije hivyo, lazima itakuja hivyo. Lakini kama tunakumbuka hata kipindi cha Cha mauaji ya Oktoba yale, kuna tamko lilitolewaga, ni kweli lilitolewa lile tamko, baadaye wakajaribu kutafuta namna ya kukanusha, lakini ukweli wote unajulikana na wote tulifahamu kwamba ni kweli ilitolewa. Kwa hiyo lazima watatafuta tu namna, kwa sababu of course kuna ma UVCCM kwenye mavyuo kule, kwa hiyo watatafuta namna ya kutengeneza mazingira, lakini kikubwa tushapata kipeperushi hivi, ni taarifa inatakiwa isambae as much as possible. Hata wakija kukanusha baadaye haitokuja kuwa na nguvu kama namna ambavyo ina nguvu hivi sasa. Kwa hiyo ni kawaida yao kukanusha, uoga wanakanusha kila kitu, yaani wao ni kawaida kukanusha. Kwa hiyo hakuna mtu hata ambaye atawasikiliza. Kwa hiyo ni hivyo tu jamani.
Kaka nani, sirudi nyuma, karibu.
Asanteni.
Hapo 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 jamani, guys, tuendelee kutuma makopakopa kwa wingi, tutaptapu kwa wingi, mwenye gift atume, ndo live inaendelea, kwa sababu muda wote na saa yote hapa nani messages zisiwe nyingi, yani hapa tuone makopakopa kwa wingi, alafu kwanza hapa tuone kwanza mtu tufike nani sana hapo, tuma makopakopa kwa wingi, tutaptapu kwa wingi. Sioni watu hata kama wakitaptapu, tupo karibia watu 300 hapa jamani, tutaptapu kwa wingi. Huu muda kama dakika 5, tutaptapu makopa kwa wingi.
Okay, naendelea.
Subiri kama dakika 5 kaka, watu watume makopakopa, tutaptapu ndio kulinda akaunti.
Basi tutumie hizi dakika tutaptap kwa pamoja, tuwe wazalendo kwa pamoja. Basi tutumie hizi dakika ili tusolve live naye ipate nguvu zaidi, kwa sababu live ndo gari letu linalotupeleka mpaka tunafikisha ujumbe. Kwa hiyo mzalendo ufundishi kutaptap, tuma makopakopa kwa wingi kwa dakika 5 hizi hapa. Hebu nazima maiki tufanye hivyo kwa pamoja. Asanteni.
Ha, dada Mwane, ndo watu wanataputapu, si ndio?
Waendelee kutaptapu.
Nimeona wapi Mbeya wamewakamata wanafunzi sijui na mwalimu wao, kisa kwa kuna nini eti kwa kuhamasisha.
Tangia jana hiyo taarifa mimi mwenyewe nimeona. Watakamata wengi, watakamata Tanzania nzima, mbwa hao takataka hao.
Asa ila jambo zuri sana wanafunzi wameamua, jambo zuri sana, tushirikiane.
Tuna dakika 5 hapo mpaka saa 4:25 tunaanza mjadala wetu. Tutaptapu kwa wingi, tutume makopa, majifu.
Update yenyewe ukiona tu kuna simu ikiona tu kwamba kuna software imeingia ambayo sio ya kwako au sio ambayo inakuja, kuna vitu inavitafuta, hii ina update setting automatically tu inabadilisha. Kwa hiyo unatakiwa uiweke on na yenyewe inaitwa background security improvement turn on. Kwa hiyo software yoyote ile haiwezi kaingia, ikiingia tu kisensi inabadilisha yenyewe tu inaweka ulinzi. Haya, na kitu kingine, nenda kwenye Apple ID yako. Ukiingia kwenye Apple ID yako, hebu nipe muda kidogo, maana sasa hapo kuna vitu viko deep. Unasema hivi vitu viko deep sana. Aha. Nipe muda kidogo kidogo, tunaenda kwenye screen time. Yes, naenda kwenye screen time, tafuta kitu kimeandikwa screen time, ukibonyeze. Ukishabonyeza screen time, kuna kitu kinaitwa content privacy restriction. Content and privacy restriction, unaibonyeza hiyo. Ukishaibonyeza Pale kuna vitu vyote vimeorodheshwa pale. Kuna sehemu imeandikwa hadi hizi Apple Intelligence hii sijui nini Siri. Siri ni ya kufunga. Siri, usiruhusu simu yako iPhone inatumia Siri, kwa sababu anatumia Siri kuicommand, inaanza kukutoa password yeye hapa ina nini, funga Siri. Kuna kitu kinaitwa privacy ambayo ndio location and service don't allow, unaifunga. Contact don't allow, calendar don't allow, zote hizo unazifunga. Share location una turn off. Bluetooth sharing don't allow, microphone don't allow, Apple Intelligence don't allow, zote. Kuna sehemu inaita allow change to, kwamba iruhusu mabadiliko. Kwa hiyo mtu anaweza akaingia, wale mahaka anaingia kwenye iPhone yako, kama kuna sehemu umesema allow change, kwa hiyo inakuwa rahisi, lakini ukiambia don't allow haitakubali. Hata wafanye nini kwenye account, don't allow haitakubali. Kwenye mobile data don't allow haitakubali. Vyote mimi nimeweka don't allow. Ehe. Ni kweli umesema kwamba hii inatakiwa ifanywe video, make ni sehemu nyingi kweli yani. Anyway, hiyo ndio ile pasho ile ya juu juu tu ambayo ukisha set hivi hata wakutafute kwa darubini, labda wakutafute sijui kwa kitu gani, hawatakaa wakakupata milele daima. Kwa hiyo nimetaka tusanuane kulingana na hizi siku tunazoenda nazo, kila mtu akae lada kwamba unajiweka vipi. Sisi wanaharakati tunatakiwa, sisi ni wachache, kwa hiyo hatutakiwi kupotea. Sisi hawa hawa tulindane, tupeane nguvu, tupeane nani staili za kulindana, ili kusudi tuendelee kuwapa elimu Watanzania waliolala, tuendelee kuamsha ndugu zetu. Kwa hiyo hata ukijua jinsi gani ya kujilinda katika settings zako, utamfundisha mwingine mtaani, mwambie zima location ya simu yako. Hiyo tu kwamba simu yako ina location, zima basi. Wewe simu yako ina location, zima hivyo. Kuna watu hawajui hata swala la location. Unamwambia bana zima location alafu tunapiga harakati. Kwa hiyo mimi nimemaliza ndugu zangu. Naomba wakuendelee endelee.
Huru alikuwa naomba kuongea kitu. Karibu Huru.
Asanteni. Kuna taarifa hapa ambayo imeandikwa na dada Hilda, ameandika kwenye Instagram yake. Sijui kama wengine mtakuwa mmeshaiona, lakini ningependa kuisoma. Ni taarifa kuhusu dereva wa Heche ambaye alifariki jana. Kama ingependeza ningeisoma, kama mnaona sio muhimu tunaweza tukaiskip.
Some tusikie wengine hata hatujaona.
Aya, dada Hilda ameandika hivi, ameandika hapa dakika 20 zilizopita. Amesema nimepokea taarifa kutoka kwa mmoja wa watumishi wa hospitali ya mkoa wa Kigoma, Maweni, kwamba madaktari wa hospitali hiyo wapo kwenye presha kubwa ya kutoka kwa wauaji kuhusu uchunguzi wa mwili wa dereva wa Mheshimiwa Heche, mzee wetu Suez Dani Maradufu. Wauaji wanashinikiza madaktari wa Maweni wachezee report postmortem. Lengo lao wanataka ionekane dereva wa Mheshimiwa Heche amekufa kifo cha kawaida. Madaktari wameambiwa waseme ilikuwa anaumwa, ndo maana jana polisi walikuja na propaganda ya kusema kwamba walipovunja mlango na kuingia kwenye chumba cha Suez Dan Maradufu, walipokagua walikuta ana dawa nyingi kwenye kibegi chake, jambo ambalo sio kweli. Polisi wanahangaika kuwalazimisha madaktari watoe taarifa ambayo itaendana na propaganda ambayo walitoa jana kupitia kile kipeperushi chao ili kuhalalisha kifo cha mzee Suez Maradufu. So tangu jana kuna mvutano mkubwa sana unaendelea hospitalini ya Maweni. Ikumbukwe tangu jana viongozi wa Chadema walitaka mwili uchunguzwe kabla hawajaondoka nao Kigoma. Madaktari wa Kigoma wakasema kwamba hawana uwezo wa kuchunguza mwili, so wakaomba wataalamu kutoka Mwanza ili waje wachunguze. Sasa madaktari kutoka Mwanza walifika usiku wa kuamkia leo, lakini mpaka muda huu bado hawajafanya chochote, wanapiga danadana. Watanzania tunataka uchunguzi wa kweli ufanyike haraka ili tujue nini sababu ya kifo cha mpendwa wetu Chonde chonde, madaktari msikubali kutumika kutoa ripoti ya uongo ili kuwalinda wauaji. Kitawaramba. Hiyo ni ripoti kutoka kwa taarifa kutoka kwa dada Hilda, ameposti kwenye Instagram yake.
Sasa kitu kingine hivi Chadema mnafikiria nini mpaka sasa hivi kufikiria hapo? Sasa hii ni CCM anachotaka kuonesha kwamba wanatuma salamu kwa Chadema kwamba wanaweza wakamuua hata Heche, wanaweza wakamuua mtu yoyote. Lengo lao ni nini? Na Chadema mmekaa kimya. Chadema waamsheni, ambieni wa Tanzania mamake tukiwashe muda wote hata kabla ya tarehe 7. Nyie mkitamka tu hapa tutaondoka hata asubuhi tu sasa hivi tu watu tuingie barabarani. Sasa mpaka mtu anayemwendesha Heche ameuliwa, what next? Wanatuma ujumbe gani kwa Tanzania? Wanatuma ujumbe gani kwa chama pinzani? It means kwamba hata Heche anakuua muda wote. Sasa unakubali kuuliwa badala uamshe roho za Watanzania zilizolala hapa, tukiwasha hapa hata kabla ya tarehe 7.
Kaka Dunia. Kaka Dunia.
Naam, quiz.
Mimi nataka nitoe taarifa moja kwa sababu kuna propaganda ambazo zinaendelea mitandaoni na hapa hapa TikTok. Jana nimekutana manyang'au yanadanganyana kule, baada ya kuyaambia ukweli yakaanza kupaniki, lakini uzuri nilia fact check vizuri sana. Iko hivi ndugu zangu, watu ambao wale ambao mnataka kutoa taarifa, kwa ajili ya maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7. Kwa wale ambao mnataka kutoa taarifa, kwa ambao hampo tayari kutoa taarifa, mko sahihi. Sasa nazungumza na wale ambao mnataka kutoa taarifa kwa sababu kuna video ambayo imeenea, kaka Nuruvas akiwa anampigia simu mkuu wa polisi, nadhani ni Mwanza. Yule mkuu wa polisi akawa anamwambia maneno ya mtego, yani akawa anamlazimisha njia ya kupeleka barua. Sasa iko hivi kwamba hakuna sheria ya kupeleka taarifa polisi, haikulazimishi wewe utumie njia gani kutoa taarifa polisi. Narudia, yule kamanda sijui nani yule wa Mwanza, alichokuwa nakifanya, alichokuwa anamfanyia Nuruvas ni kuonyesha kwamba hajui sheria na ni kuonyesha kwamba hawajui utaratibu. Hakuna sheria katika masuala ya kutoa taarifa maandamano inayokulazimisha wewe mwandamanaji kwanza utoe njia, yani uchague njia ya kupeleka tu kituo cha polisi. Alafu pili, kulazimisha eti kiongozi wa maandamano ni nani, kwa sababu sio kila maandamano yanaratibiwa kwa uongozi. Maandamano mengine inakuwa ni group. Sasa jana nimekuta wakina Lady nao nadanganyana huko. Sasa nataka niongee hiki kitu ili kama
Kwizi unapoteza muda na kina Lady Na.
No. Hapa sipotezi muda brother. Hapa sipotezi muda. Hapa naongea na watu ambao tunafanya mabadiliko. Ukisema napoteza muda, maana yake nisitoe elimu hichi ninachokizungumza. Sio kama unaelewa kaka. Mimi hapa ni lengo ni kutoa elimu, lengo sio kumzungumzia Lady Na. Lengo ni kutoa elimu kuhusu taarifa ya polisi.
Na pia ni muhimu sana kuribati statement zote ambazo zinazokuwa ataki kwa wanaharakati, ni lazima tuzikatae. Kwa sababu tusipozikataa zile zinaingia kwenye kumbukumbu kwamba sisi ndio tulivyo vile. Kwa hiyo hizi kauli ni muhimu kuzikataa pia.
Yeah, kwa hiyo hakuna sheria specific inayosema kwamba inakuchagulia wewe mwandamanaji utoe taarifa kwa njia gani kwenda kuandamana. Sheria ambayo imetoa hiyo fursa Ya kutoa taarifa ndani ya jeshi la polisi, sio kuomba kibali, sio kuomba kibali. Sheria ambayo imetoa fursa ya kutoa taarifa jeshi la polisi kwa ajili ya kuandamana, sio ukishatoa hapo liseme usiandamane, no. Na hiyo sheria imetoa masaa 48 kabla ya maandamano. Hiyo sheria inaitwa Public Order Act 385, imefanyiwa marekebisho mwaka 2002. Hiyo sheria haijakuambia wewe usiwe yani iko hivi, njia za kupeleka, nataka niwaelekeze mitego ambayo jeshi la polisi wanazitumia. Nadhani wananisikia hapa nikiwa nazungumza. Njia za kupeleka taarifa jeshi la polisi ziko za aina tatu. Njia ya kwanza ni hiyo ya kubeba hard copy physically, mguu kwa mguu kupeleka jeshi la polisi. Aidha utakuwa umeandika ukapeleka. Katika njia hiyo hiyo ya kwenda mguu kwa mguu, unaweza ukaenda kutoa taarifa kama kauli. Sasa hii njia polisi waga wanaruka, ukienda unaweza kukuweka kizuizini, usirudi nyumbani, wakakuweka ndani. Au ukienda watasema hujatoa taarifa kwa sababu unakuwa huna ushahidi. Hiyo ni njia ya kwanza. Hiyo njia ya kwanza kwa Tanzania hai-apply na ni vigumu kuapply. Njia ya pili ni njia ya email. Njia ya email maana yake utaingia kwenye email ya jeshi la polisi, utatoa taarifa kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 tunaandamana, masaa 48 kabla, sio leo wala sio jana. Ukishatoa taarifa hiyo kwa email, polisi email watajifanya oh, sisi hatufanyi kazi mitandaoni, sio nini na nini, wataleta hicho kisingizio. Ushanielewa? Njia ya tatu ni sanduku la posta. Hii ndio mwiba, hii ndio mwarobaini. Yaani hapa wakwepi. Yaani ikitumika ndio maana hata Nurvas haitumie hii njia ya sanduku la posta. Email wanaweza kaleta visingizio, hiyo ya mguu kwa mguu wanaweza kumweka kizuizini mtu aliyopeleka taarifa. Sasa hii ya sanduku la posta inakuwa ina evidence kwamba kwa nini tunatafuta evidence. Maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7 yakizuiliwa, Watanzania tunaenda mahakamani. Kama polisi wakisema haikutolewa taarifa, tunaenda mahakamani na hizo evidence tunazipeleka mahakamani. Regardless mahakama hazipo huru, lakini itaonyesha ni jinsi gani sheria zinavunjwa. Kwa hiyo utaratibu wa kupeleka sanduku la posta unakuwa una vidhibiti vitatu vitakao kufanya wewe uonekane umetoa taarifa. Yaani hii ukitumia sanduku la posta, huyu OCD au OCACD akisema hajapokea au hajapokea haimsaidii, kwa sababu unakuwa na receipt. Inakuwa na ushahidi mtatu. Ushahidi wa kwanza unapata receipt ya posta. Yaani ukipeleka hiyo taarifa kutumia sanduku la posta unapata receipt ya posta. Hiyo inakusaidia hata baadaye kwenda kutoa mahakamani ushahidi kwamba taarifa tulitoa. Uthibitisho wa pili ni tracking number. Maanake nadhani tracking number, I don't know ni nini, labda nadhani ile ya kulipia au zaidi labda kitu gani, sijajua tracking number, lakini hii imeonyesha hapa ni tracking number.
Very powerful. Very powerful.
Naam.
Nitakuelezea kidogo, nitaongezea nyama hapo.
Yeah.
Hii ya post office kwa nini ni very powerful? Kwa sababu unapoandika barua, ndiyo maana ninasema kwamba hii vita hatutaweza kushinda kwa kupigana tu na hawa jamaa, bali pia ni kwa kutumia mfumo ulivyotengenezwa. Kama tukiwa tunaandika barua alafu wakati tunapozituma tunazituma kwa certified mail na return receipt, yani pale unapofanya vile ni kwamba wewe umeenda kumuactivate Posta Master General na wewe unakuwa umenyanyua bendera yako nyuma ya Posta Master. Kwa hiyo ikitokea kwamba umepeleka zile barua mahakamani Alafu wale wakaanza kusema oh, mimi sijapata hii wala nini sijui na nini. Wewe unanyanyua tu simu na kumpigia Posta Master General wa nani wa posta aje mahakamani. Akija mahakamani pale ata evidence kwamba ni kweli tukiangalia tracking namba yetu inaonekana barua hii ilitoka hapa ikaenda mpaka pale, na hii risiti alionayo huyu jamaa inafanana na ile tracking number iliyoko pale. Kwa hiyo automatically yule aliyepokea barua ile, kama aliamua kuipuuzia ile barua, yeye yule jamaa ndio anakuwa kwenye matatizo. Kwa hiyo ndiyo maana, kwa mfano, kwa nini unaona hawa watu wanapokwenda aidha kuchukua miili, kwa mfano kama huyu dereva wa Heche, kwa nini hawa mapolisi wanajaribu kupresha manesi waseme vitu ambavyo ni tofauti na ukweli? Ni kwa sababu wanajaribu kukwepa sheria za HIPAA law pamoja na privacy law. Umeona? Kwa hiyo wanajaribu kudirect wale manesi waandike zile ripoti, ambapo ile kisheria ile ni coercion. Umeona?
Kaka Moto Mkali, ngoja nimalizie kaka, ngoja nimalizie.
Sasa haya, asante.
Kwa hiyo ndugu zangu, hiyo sanduku la posta ina evidence tatu, yani ina silaha tatu ambazo polisi hawatosema eti hawajapata taarifa. Nimeongea evidence ya yani, silaha ya kwanza ni risiti ya posta, silaha ya pili ni tracking number. Nadhani Moto Mkali ameielezea hapo tracking number. Silaha ya tatu ni deliver confirmation acknowledgement slip inayotiwa saini na OCD office. Hivi ni vitu vitatu. Kwa hiyo watu ambao mnashughulika na kutoa taarifa kwa ajili ya maandamano ya tarehe 7 mwezi wa 7, masaa 48 kabla, tumieni njia ya posta. Maanake watu wa Mwanza kama mnataka kuandamana, tumieni njia ya posta. Watu wa Mbeya, watu wa Arusha, watu wa Dar es Salaam, tumieni njia ya posta. Na tunavyoongea hivi sio kwamba sisi tunategemea hiyo taarifa ndio iandamane. Hapana. Kwa sababu kuna watu wanaona kama tunavyoongea hivi, yani tunakuwa tunajiregeza, hatujajiandaa kimaandamano zaidi. Hatunavyotoa hizi njia sio kwamba tunataka hizo barua ndio ziandamane. 100% inahitajika sisi ndio tuandamane. Hizi taarifa
Samahani, taarifa kidogo hapo naweka sawa tu, samahani, sikupingi ila naweka sawa, maana hatupinani kwa hoja. Mimi hoja yangu kidogo hapo niko kinyume kidogo, maana ni kwamba hawa watu ni kwamba kweli kwamba taarifa tunapotoa ina maana tunatafuta labda tunatafuta ushahidi wa kimataifa kwamba wa kimataifa atakapokuja kwamba kweli mlifata taratibu, tulifata taratibu, lakini kwa taratibu za ndani hiyo haitoshi kutusaidia sisi wala kuwafanya wao wajue kwamba sisi tunaheshimu sheria. Maana hivyo vitu ingekuwa kama sheria inaheshimika, basi Tundu Lissu tungekuwa nayo nje zamani sana, kwa nondo ambazo alikuwa anawapa wale majaji na nini na vitu, ilitakiwa hawe huru sasa hivi Tundu Lissu. Lakini mnavyoona kwamba nguli kama yule wa sheria ambaye anajua sheria za mataifa mengi ameshikiliwa na mtu tu anatoka huko ni mlevi fulani, anatamka kwamba huyo aendelee kuweko ndani na hata Umoja wa Mataifa huu. Na mimi nafikiri saikolojia zetu tuzijenge sana kwa sisi wenyewe ndani. Unajua hata Umoja wa Taifa hapa kuna majitu, kuna mahela mengi ya kuonga, hata madhahabu, hata mamigodi. Kuna majitu naweza likatoka huko kweli linataka kutusaidia likaja humu likapewa hela bana, dhahabu hizi hapa watu wanatoa hata hazina ya taifa bana, hii hapa, hebu zima haya mambo, sisi tuendelee tu kuwakandamiza hawa machoko. Kwa hiyo ni kwamba sisi hapa ndani, hebu tujiamini jamani, tunaweza tujiamini sisi wenyewe humu ndani.
sawa, nimekuelewa kaka, nadhani ilikuwa ni taarifa. Ngoja nimalizie kaka. Mimi nazungumza hapa, nimeheshimu alichokifanya Nuruvas, kwa sababu alichokifanya mimi siwezi nikasema kwamba Nuruvas usifanye hivyo, kwa sababu hizi njia kila mtu anaangalia ni jinsi gani anapambana juu ya ukombozi wa taifa lake. Yule anasema mimi sitaki kuamini barua, Yuko sahihi. Yule anasema mimi nitatoa taarifa, nitatumia na njia hii kulazimisha polisi wasizuie wasije wakasema hatujatoa taarifa, nipo sahihi. Mimi sitaki kumonopoli kwamba lazima tufanye hiki, lazima tufanye hiki. Ushanielewa? Na ndio maana mimi sizuii watu wanaosema maandamano hayatakuwa ya amani, na sizuii watu ambao wanasema maandamano yatakuwa ya amani, kwa sababu kila mtu anaangalia ni jinsi gani anaweza kulipambania taifa lake. Na hiki tunachokisema hapa, ndio maana nimesema hiki kinachokisema hapa cha kutoa taarifa sio comfort zone, sio kitu cha kutufanya eti ndio tukae tulegeregerege tuseme tumemaliza. Hapana. Kazi kubwa bado tunayo ni kwa ajili ya hiyo demonstration ya tarehe 7 mwezi wa 7. Kwa kaka, lazima tuheshimu vitu wanavyofanya watu wengine ambavyo hata sisi hatukubaliani navyo, lakini vipo kwenye harakati. Sio kama unaelewa vizuri, kwa sababu nimeangalia jinsi ambavyo yule polisi alivyokuwa anamjibu Nuruvas, yani alikuwa anaonyesha ni jinsi gani
Unasumbua.
Ya nadhani nasikika. Nadhani nasikika. Ya, kwa hiyo sio kwamba sisi watu wote tunategemea hiyo njia, kaka Boniface. Tunachojaribu kufanya hapa, polisi wasijaribu kujifanya kama wao ni wajanja kuliko sisi. Na mimi nimejaribu kuongea hivyo kwa sababu Nuruvas alitumia hiyo njia, na hakuna haja ya kusema kwamba kila kitu kisifanyike. Kama mtu pata option au umepata opportunity ya kupeleka taarifa kutumia sanduku ya posta, peleka taarifa, lakini is not final wewe kupeleka polisi taarifa hiyo. Na kama unavyosema Boniface, sio kwamba eti ndio wataheshimu sana. Bado jukumu letu ni kuandamana na kupigania taifa letu. Lazima pia tunapopigana katika hizi harakati tuwe na discipline, kuelewa sheria na kukubaliana na sheria zilizokuwepo ambazo at least zinatusaidia. Asante sana, Mungu awabariki sana.
Sawa sawa, mimi ngoja niendeleze hapo nilipokuwa nimeishia samani kidogo, maana tayari mmeshanipandisha mizuka. Hawa ni kwamba ingekuwa kama sheria wakina Mwabukusi anaongea mpaka sasa hivi naye ameshakuwa mpiga nondo. Maana ameongea kistaarabu mpaka sasa hivi anaanza kupiga nondo. Maana ameona kwamba mbona makaratasi yake ile digrii yake ya sheria haimsaidii kuwafahamisha hawa watu. Hawa watu hata uje na hekima, hata malaika leo angeshuka kutoka mbinguni. Yaani angekuwa kipindi kile cha Sodoma na Gomora, wale malaika waliokuja kwa nani kumtaarifu hawa, wasingebaka tu, wangeua. Yaani wangeua hata malaika. Wameshaua malaika wangapi wanaokuja kutoa taarifa, jamani tukae pamoja. Yaani haya kwanza hata kuwaita polisi unawaheshimu sana, unawapa hadhi. Hawa ni vibaka waliohalalishwa, waliokaa kwenye mifumo, ni vibaka wametoka kwenye ule upolisi, wametoka kwenye upolisi, wameshakuwa ni vibaka waliokuwa kwenye mfumo, waliohalalishwa na mifumo. Hawa ni vibaka, yani hawapo kwenye hiyo hali, ni vibaka kabisa. Yani mimi kusema kwamba leo hii ni muamini kibaka, yani ni kwamba basi, yani ndugu yangu, hawa watu ni wauni. Wewe angalia, wamemsindikiza Heche, wamemsindikiza Heche, wako njiani, lakini unaona yule deva yake amekufa. Na hii ilikuwa ni honi, walikuwa target yao ni kumtafuta Heche, maana walikuwa wanamsindikiza nyuma, afu leo wanakuja uchunguzi. Ili gari lilikuwa linamsindikiza, kama lilikuwa na lengo la kumlinda, kwa nini huyo afe? Kama lilikuwa na lengo la kumlinda, kuwalinda, kuwaimarishia ulinzi, linawatoka nyuma, kwa nini hawa askari si ndio itakuwa wasaidie upelelezi mara kwanza? Nyinyi mlikuwa mnamsindikiza. Ehe, imekuweje kufika huko alikokuwa wameenda amekufa? Kwa maana mlikuwa mnamuimarishia ulinzi, kwa nini ulinzi utoke tena kama ilikuwa ni lengo la kulinda? Kwa tusijikuje hapa ndugu yangu kwizi kweli nyinyi, kama we bado unaona kwamba hekima zako zinatosha kuhekimisha hili taifa, jitahidi tuone kama hiyo njia yako na mfumo wako utaweza, lakini huu mfumo
Kilichokuwa ambacho unakiona kabisa kipo mbele yako, kwa sababu vitu vinatafutwa, tutajenga baadaye, ni bora tukose wote. Yaani wanasema kama mbwai mbwai, kama nchi wanaamua kuiharibu basi tuiharibuni wote, kwa sababu hawawezi kufanya uharibifu wa kuua wananchi ndani ya hii nchi ili waweze kujiongoza, ili waweze kubaki wao kama vifamilia, waweze kuenjoy mema ya nchi. Sasa ndugu zangu, mimi nataka kuambia ni kwamba ni bora tuharibu tukose wote na tuanze upya kulijenga taifa letu, kwa sababu wao wana enjoy life, wanaishi kama vile wako peponi sasa hivi. Ukienda huko unakuta mavila, majumba, unaambiwa si kuanzia hapa mpaka huko ni yeye fulani, sijui nani ndio anaishi hapa, da pale kwa fulani pale. Sisi tunatamani tu kama vile yatima maskini, yani tunatia hata huruma. Kumbe vile vitu vyote tuna deserve na sisi wote tuvipate. Sasa ndugu zangu, nataka kuambia leo sio siku ya nondo kivile, lakini tukumbushane tu kwamba watakavyokuja ndivyo tutakavyowamalizia. Sasa hivi hatutaki ujinga.
Na tutachoma choma kila kitu kweli, wala sio uongo. Hiyo waache wakapeleke warekodi, waache wakarekodi huko wakapeleke wakasambaze wakaambiane, lakini tumesema kwamba ni heri kuchoma kuliko kumtoa uhai mwanadamu. Wao wanachokifanya wanafikiri kwamba ni sawa. Wao kama wanaua, umeua ndugu zetu Oktoba 29 vile, alafu sisi kuchoma tu labda ka mwendo kasi au ka kitu gani, waone kwamba ni shida. Mwendo kasi kitu gani? Hivyo vyote vinajengwa. Sasa kama umemkata shingo James, tutampata wapi tena yule James ambaye mlimchinja? Wale ambao mliwaua Oktoba 29 watarudi tena? Lakini mwendo kasi zenu hizo si mtazijenga tena, mtafanya repair au mtajenga, mtafanya nini? Kwa nyinyi wasenge msitusumbue. Sisi tutafanya kile ambacho tunaona kinafaa kufanya ili tuweze kupata ukombozi wa nchi yetu. Kwa hiyo kama ni mabomu, sijui mabomu ya sungura, sijui ya samaki nini, ukitujia vibaya na sisi vile vile tunamalizia. Kwa hiyo tusitishane bwana. Kama nyinyi mna bastola yenu sijui vitu gani mnasimama navyo kwa mabarabarani kwa ajili eti kwa sababu mnataka kuangamiza wananchi, sijui mfanye nini, hiyo imekula kwenu. This time hamtaangamiza mtu yoyote. Tunakula sahani moja jino kwa jino, ni lazima mjue hivyo, jino kwa jino. Kama mnatuma watu wenu sijui waje watutishetishe wananchi, au sijui nendeni mkaseme hivi mkafanye hivi kwa sababu sijui kitu fulani, nataka kuambia kwamba vitisho kwetu hatuvi, yani kwanza yani ni kawaida, yani hamna jipya, hamna jipya. Baadaye leo tarehe 6:01 usiku saa 7, amini saa 6:01 usiku tarehe 7 mwezi wa 7 ndio inaanza, na shughuli yetu inaanzia hapo mpaka kuna kucha na kuendelea. Ngoma inaenda hiyo tarehe 8, tarehe 9, vyovyote vile, lakini mpaka kieleweke. Ikiwa kesho tutafanikiwa kuikomboa nchi yetu, basi sawa, inshallah. Ikiwa kwamba tutaenda mpaka tarehe 8 ni sawa, lakini tumeamua kujipanga na maandamano yasiyokuwa na mwisho ambayo tunaanza kesho. Kesho ndo tunaanza, ngoma inaanza kesho, ambayo nikikwambia kesho maandamano yanaanza tarehe 7, jua tarehe 7 inaanza saa ngapi? Sasa kama mmejipanga kwa ajili ya upuuzi, basi tutapuuziana. Kama mmejipanga vizuri, mtulie, mtuache tuandamane, tufanye maandamano yetu. Kama mkitaka kuleta ufala, ushubwada, basi tutaenda sawa vile vile. Kwa hiyo tunataka tu kuwapa taarifa kwa hilo. Wananchi wote, mimi ninachosisitiza, wananchi wenzangu, Watanganyika wenzangu, tutoke kwa wingi, kwa wingi. Maduka yenu fungeni na nini, yani tusije tukalaumiana baadaye kama hivyo sijui amesema hapo kaka C6, tusije tukalaumiana baadaye. Fungeni maduka yenu, tulizeni vibaiskeli vyenu nyumbani, msije mkatuletea lawama hapa, kwa sababu kitakachoendelea tukiona mtu ameleta hizo hizo ni dharau hizo. Ukija sijui na vigaligali vyenu huko sijui nini mnaingia baba, ni vidharau. Tumesema kesho tunaanza ukombozi wa nchi, kila kitu kifungwe. Fungeni maduka.